Muda wote ni kuwashwa tu hata.
Na kama anavyosema Babu Jaso hujaumbika.
Kila mtu yani nilifanya kama maonyesho.
Kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, kwa kweli siwezi kufanya shughuli yoyote kwa sasa hivi.
Naomba nisaidie.
Upendo, nisamini, nijali.
Katika shughuli zangu nikawa napata maumivu makali sana katika upande wangu wa bega la kushoto. Nikapata maumivu, baada ya kupata maumivu ukawa unaanza kuvimba kidogo kidogo. Nikaenda hospitali mara kwanza, mifupa kila kitu ipo vizuri, lakini nikawa napata effect kwa kutokana na maumivu makali na uvimbe. Mimi nikawa nimeenda kutafuta. Baada ya kwenda kutafuta nikirudi huku na nikawa nimepata homa moja kali sana. Yaani nakaa juani lakini natetema. Ndio chanzo cha huo mguu, kwa maana ukawa unajaa kwa kila siku, yani unajaa. Yaani ulianza ni maumivu tu ya kawaida. Unajua kama sehemu tunakuna sehemu inawasha, wewe unakuna, sometimes unapokuwa unakuna unavimba, na unapokuwa unakaa muda unakuwa kama unachoma fulani hivi. Uvimbe huu sasa hivi tuseme kwamba una mwezi kama wa 8 au wa 9 mpaka sasa hivi.
Ni wakati gani huwa maumivu yake yanakuwa makali zaidi?
Yaani huu maumivu yanapokuwa makali ni wakati wa usiku. Mwili utakuwa umetulia sana, sasa ndio maumivu yanapoanza makali.
Afya yako ikiwa njema, basi chukua dakika yako moja tu kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu wapo ambao wanapambana sana kuhakikisha afya zao zinaimarika zaidi. Hii ni Global Jamii, mimi ni Anna Mbawala, nipo na Juma Kakunda, na hii leo tumepata nafasi ya kuwa na kijana mwenzetu, Mtanzania mwenzetu Juma Mohamed, ambaye amepata uvimbe mkubwa sana katika upande wake wa kushoto wa bega lake. Yeye mwenyewe atatueleza pengine chanzo cha tatizo hili kuwa kubwa kiasi hiki lilikuwaje. Karibu sana. Pole sana Juma.
Nimepoa.
Una umri wa miaka mingapi?
Miaka 19.
Ni mkazi wa wapi?
Mkazi wa kisiwani cha Jaja.
Mkazi wa wapi?
Kisiwa cha Jaja.
Kisiwa cha Jaja. Ilikuwaje mpaka ukaja Dar es Salaam, na iko kisiwa cha Jaja kiko wapi?
Kisiwa cha Jaja ni kipo mkoa wa Pwani, wilaya ya Rufiji.
Na ikawaje sasa mpaka ukatoka kule kisiwani kuja huku?
Baada ya kuwa nimeanza maumivu katika mkono, ndipo nikaanza kupata akili kwamba nikakuja huku Dar es Salaam.
Na kule Jaja ulikuwa unafanya shughuli gani?
Jaja nilikuwa nafanya shughuli ya uvuvi.
Wakati unafanya shughuli hiyo ulikuwa tayari umeshamaliza shule?
Nilishamaliza shule.
Level ipi?
Nilishia darasa la 7.
Darasa la 7. Na ulisomea wapi?
Nilisomea shule huko huko kisiwani Jaja.
Na huko Jaja ulikuwa ukiishi na nani, na mazingira hasa kiujumla ulikuwa ukiishi vipi?
Jaja nilikuwa naishi na baba, lakini baada ya miaka kadhaa baba alifariki. Na maana ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 7 amefariki. Kwa maana nikawa naishi na baba mdogo na baba mkubwa.
Na shughuli hasa uliokuwa ukifanya kule ni ipi?
Ni uvuvi tu, kwa sababu shughuli nyingi ninayoshughulika kule ni uvuvi.
Uvuvi wa samaki.
Wa samaki, kaa, tunashughulika kule.
Kwa hiyo ukivua unaenda kuuza wakiwa wabichi ama wakiwa wamekaangwa, au unauza kwa jumla?
Sisi tulikuwa tunauza wakavu kwa jumla.
Kwa unawakaanga kabisa.
Yaani sisi tunawapasua, ndivyo tulikuwa tunaenda tunamuita bosi, ukipindikwa sheka au tayari.
Biashara ilikuwaje?
Biashara ilikuwa sio mbaya sana na wala sio nzuri sana kwa sababu ninavua kwa kipindi. Kwa sababu kuna kipindi cha kuu siwezi kuingia baharini kwa sababu ya upepo kuwa mkali.
Ulishai katika shughuli hii ya uvuvi kukutana na tukio ambalo lilikukatisha tamaa kuendelea na hicho ambacho ulichokuwa ukikifanya? Ilikuwaje?
Nilikuwa kwamba ilikuwa ni yani maumivu, nikawa katika shughuli zangu nikawa napata maumivu makali sana katika upande wangu wa bega la kushoto. Nikapata maumivu, baada ya kupata maumivu ukawa unaanza kuvimba kidogo kidogo. Nikaenda hospitali mara kwanza, tatizo yenyewe alikujionyesha kwamba mifupa kila kitu ipo vizuri, lakini nikawa napata effect kwa kutokana na maumivu makali na uvimbe.
Kabla tujafika kwenye tatizo ambalo sasa hivi linakusumbua, mwanzo uliniambia kuwa umeishia darasa la 7, pengine haukutamani kuendelea na shule.
Kwenye shule nilitamani kuendelea sana na ilikuwa nisifike level hiyo nilikuwa naitamani kwa sababu nilifaulu darasa 7. Nikaenda kwanza form 1 kwa shule moja ya sekondari ilikuwa inaitwa Mtanga. Mtanga Delta Secondary School ndio nilipoanza form 1. Nikaanza form 1 mwaka wa kwanza, nikawa nipo vizuri. Mwaka wa pili nakaribia mitihani tu, nikaanza kupata tena matatizo ya mguu. Nilipata matatizo ya mguu, mguu umevimba. Nikakaa, baada ya kuisha mitihani ile mguu ukapotea kabisa, maana mitihani sikuenda kufanya. Ikabidi nirudishwe tena shuleni. Wakanifuata walimu kwa sababu nilikuwa siko vibaya sana shuleni, wakabidi wanifuate walimu. Juma twende shule, nikaa nimerudi shuleni kulipiti. Nilipolipiti ndio katokea tatizo sasa la baba kuumwa, nikaa namuuguza baba, na kule nafasi ya kwenda shule ikawa sina tena, kwa sababu mtu kwa kumuuguza ni mimi tu, haina mtu mwingine kumuuguza. Nikaa nimemuuguza mpaka amekufa, mitihani kule ishapita. Nikabidi nijishughulishe kwa kazi zangu za wapi sasa, za baharini. Baada ya kuingia zangu baharini ndio nikafanya kazi. Baada ya miezi kadhaa, tuseme hata mwaka hujafika, ndio tatizo sasa ndio hili la mkono, maumivu ya mkono.
Pengine hilo tatizo la mguu ambalo mwanzo lilianza, mguu ulivimba katika mazingira gani? Yani ilikuwaje?
Jamani. Yaani ilikuwa chanzo cha huo mguu, tuseme ni chanzo cha mguu, nilikuwa siku nimetoka zangu nyumbani. Baada ya kukaa nyumbani nikamwagiza mtu unga, akanichukulia unga zake barabarani. Akaenda barabarani akachukua unga kweli akarudi. Nikaa nimetoka kwenda kutafuta kitoweo, kwa sababu kule sisi kitoweo kama unataka ukatafute mwenyewe baharini au ukanunue. Mimi nikaa nimeenda kutafuta. Baada ya kwenda kutafuta nikirudi huku na nikaa nimepata homa moja kali sana. Yaani nakaa juani lakini natetema. Ndio chanzo cha huo mguu, kwa maana ukawa unajaa kwa kila siku, yani unajaa.
Kwa baada ya kupata homa na mguu ukaanza kuvimba.
Ukaanza kuvimba.
Ni mguu tu peke yake?
Ulikuwa ni mguu tu.
Na ulivimba kwenye eneo lipi la mguu, kwa maana wa chini ya goti au juu ya goti?
Yaani mguu ulivimba wote, yani kuanzia eneo la kiuno mpaka unafika chini wote, ukawa unavimba na kuruka magamba.
Na kwa wakati huo ulivyoenda hospitali walikuambiaje?
Hospitali nilipoenda, Mungu akasaidia, wakaniambia ni tatizo la kawaida tu, ila cha kufanya inabidi utumie sindano. Nikaenda kule nikapigwa sindano, ule mguu ukawa umerudi.
Umesema hapa mwanzo kuwa wewe ndio ulikuwa ukimuuguza baba yako alipokuwa anaumwa. Baba alikuwa anaumwa kitu gani, na kwenye familia yenu mpo watoto wangapi?
Kwenye familia yetu tupo watoto wanne, ambaye mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia. Na mimi ndo mkubwa, kwamba anafuatia wadogo zangu wadogo wadogo, ambaye sasa hivi mmoja yuko form 1, mmoja kamaliza shule anasubiri majibu, na mmoja yuko darasa la 4. Na chanzo cha kuweza kumuuguza baba kwamba hakuna mtu mwingine alikuwa anaweza kumuuguza baba kwa kutokana na nini? Matatizo kwenye familia yao. Na maana ikabidi nichukue jukumu mimi, japokuwa ni mdogo, lakini muuguze baba yangu, sababu yule ni baba. Na maana anachopata mimi ndo anapata yeye, nikikosa mimi naye kalala vile vile. Chanzo cha baba kuumwa ilikuwa ni kichwa. Ameumwa kichwa, ndio hicho hicho kilichoweza kumtoa duniani.
Kwa hiyo alikuwa analalamika tu kichwa.
Alikuwa analalamika tu kichwa. Yaani mpaka mwisho wa siku akawa nguvu nye mwili mzima ukawa umekosa nguvu.
Na mlifanikiwa kumpeleka hospitali?
Tulimpeleka hospitali, lakini sasa tulipompeleka hospitali tatizo lilikuwa likuonekana. Tulipompeleka hospitali tatizo halikuonekana. Maana yaani mwisho wa siku nikawa nashindwa jinsi gani ya kufanya, kwa sababu mtu nampeleka hospitali lakini tatizo lifaje? Halionekani. Maana nikawa nashindwa kufanya, afu nikiangalia ni mtoto bado mdogo, sina cha kuweza kufikiria hapa, yani nichukue mtu, labda nichukue mtu anaambia bwana tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi.
Haukuwa na ndugu zako wengine pengine wakubwa ambao wangeweza kukusaidia?
Unajua unawezekana ukawa na ndugu lakini mkakosa kusaidiana vile vile. Mandugu walikuwa wengi tu, ila msaada ndo ulikuwa hakuna.
Na yeye mzee alikuwa anajishughulisha na nini?
Mzee alikuwa anajishughulisha naye na uvuvi.
Tuhamie sasa kwenye hili tatizo ambalo linakukabili sasa hivi. Ilikuwaje mpaka uvimbe ukawa kwenye hali hii?
Yaani uvimbe ulipoanza Yaani ulianza ni maumivu tu ya kawaida. Unajua kama sehemu tunakuna sehemu inawasha, wewe unakuna, sometimes unapokuwa unakuna unavimba, na unapokuwa unakaa muda unakuwa kama unachoma fulani hivi. Ukiwa unachoma sasa ndo unavimba.
Ukawa unaendelea kuvimba kuvimba hadi hapa.
Kawa nimeenda hospitali wakaniambia kwamba kuna baadhi ya mfupa kama umekosa mawasiliano, maana kama vile sehemu tuseme madini yametoka, yamepungua madini ya sehemu. Kenda Temeke akasema kwamba kuna sehemu madini yamepungua, nikawa wamenipa dawa, lakini zile dawa wamenipa hazikuweza kutia nguvu katika sehemu, ina maana bado tatizo likawa linaendelea tu.
Mpaka uvimbe kufikia kwenye hali ilipofikia sasa hivi ni muda gani umepita? Yaani uvimbe una muda gani mpaka sasa hivi?
Uvimbe huu sasa hivi tuseme kwamba una mwezi kama wa 8 au wa 9 mpaka sasa hivi.
Ni wakati gani huwa maumivu yake yanakuwa makali zaidi?
Yaani huu maumivu yanapokuwa makali ni wakati wa usiku. Kwa sababu usiku ni endapo utakuwa umelala mwili utakuwa umetulia sana, sasa ndio maumivu yanapoanza makali. Ni maumivu makali sana. Inawezekana kwa hata kichaa maumivu yake.
Na mara ya mwisho kwenda hospitali ilikuwa ni lini?
Mara ya mwisho kwenda hospitali kwa ni tarehe 9 mwezi wa 11. Nilipoenda hospitali wakaniangalia tatizo na wakasema kwamba mapokezi pale, nikaenda wakanipa wakaniambia shilingi 15,000. Nilipoenda kwamba mpaka vipimo vyote vinakamilika, wakaniambia shilingi 90,000 vipimo vyote. Mpaka kukamilika tena upasuaji ni 600,000.
Kwa hiyo ili tatizo hili liondoke kabisa kwa kufanyiwa upasuaji kwenye hospitali ya taifa Muhimbili inahitajika 600,000.
600,000.
Baada ya hapo kitu gani ambacho kilifanyika?
Kwa kutokana na hali yenyewe ngumu ya kimaisha, wazazi wangu wenyewe kama unavyojua, baba nimezika na waliobaki ni akina baba mkubwa, baba mdogo, na hali zao wenyewe ngumu. Inabidi turudi nyumbani, hakuna kinachoweza kufanyika pale. Maana nimerudi tuna maumivu yangu. Basi.
Kwa hivyo hakuna kitu chochote ambacho uliweza kufanyiwa wala dawa yoyote haukuweza kupewa.
Sikupata kitu chochote wala dawa yoyote pale. Yaani nimerudi kama nilivyoenda ndio nimerudi hivyo hivyo.
Pole sana.
Yaani hivyo.
Kwa sasa hivi unaishi na nani?
Kwa sasa hivi ndio naishi nao shangazi zangu, bangu mkubwa ndio naishi nao.
Mazingira ya nyumbani yakoje?
Mazingira nyumbani kama unavyojua tena masikini, sometimes kipo, sometimes hakipo.
Pole sana. Una simu?
Simu mnayo.
Mtu akiwa ameguswa na tatizo hili ambalo unalipitia sasa hivi, anatumia namba gani ya simu na linatokea jina gani?
Atumie namba ya simu ni 0784 38 85 41. Jina inatokea Maulidi Mtanda.
Ni kitu gani cha mwisho ambacho unatamani kuzungumza na Watanzania ambacho sijakupa nafasi ya kukizungumza?
Sisi ni ndugu wa Tanzania, kwamba sisi taifa moja. Kama limemgusa mtu tatizo langu, basi naomba asisite kunisaidia, kwa sababu nahitaji msaada mkubwa sana kwa tatizo hili, kwa sababu kwa kile ninapozidi kukaa hili tatizo linazidi kukua na mimi nazidi kuumia. Kama mtu nimemgusa tatizo langu, basi anifanyie mpango, tuweze kuwasiliana ili mradi aweze kunisaidia.
Naitwa Mwajuma Mkwanda, mimi shangazi wa Juma.
Ni changamoto gani hasa ambazo anazipitia Juma kwa sasa hivi?
Kuna maumivu makali anayoyasikia, analalamika, saa nyingine anashindwa hata kulala. Anakuwa amekaa tu kitako usiku mzima.
Kwa hivyo nyinyi kama familia kwa sasa hivi ni kitu gani kikubwa hasa ambacho mnakihitaji kutoka kwa Watanzania ambao wanawatazama sasa hivi?
Msaada wao wote, mchango wao watakaotutolea, sisi tunauhitaji.
Mtazamaji wa Global TV, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada, kama ambavyo tumemuona kijana mwenzetu, Mtanzania mwenzetu Juma Mohamed anapitia changamoto kubwa sana. Kama ambavyo amezungumza, inahitajika kiasi cha shilingi 600,000 kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji ili uvimbe huo kuweza kuondoka. Lakini pia tumezungumza na shangazi yake, ameeleza hali ya kifamilia ni duni kwa upande wao, hali ambayo imepelekea kushindwa kumsaidia kijana wao.
Kwa wewe ambaye umeguswa na chochote kile, unaweza kutuma au kupiga simu kutoa mchango wowote ule kupitia namba ambayo inapita hapo chini. Mimi naitwa Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Juma Kakunda. Lakini kwako wewe ambaye una changamoto na matatizo ambayo unayapitia kwa sasa hivi, unatamani kutufikia sisi wana Global Jamii, sisi Global TV, unaweza kututafuta moja kwa moja kupitia nambari 0714 20 73 95, na Mungu akubariki sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.